Fungua mlango mdogo wangu, fungua. Leta. Lipa milioni 3.5, nitakupa viti vya 53 na zile mashine za kusakafia. Kwa hiyo unakuwa umelania. Alafu nitaangalia kama kuna kitu chochote cha kuongezea hapa nitakupa kama surprise. Sawa mzee wangu? Vijana leta mzigo, leta mzigo. Bwana, ndugu zanguni, naitwa Chris Lukosi, mimi ndio mkurugenzi mtendaji wa KC Global Links. Mimi ndio mwasisi wa KC Global Links. Hapa nilipo, hapa ndio makao makuu ya kampuni yetu ya KC, na kama mnavyoona mizigo yote yote tunauza kwa mtu yoyote anayekuja, na leo ndio siku kubwa, leo siku ya Jumamosi ya mauzo, ndio tuna flow na sell. Hii mizigo imeshuka jana, mashine zote hizi, ma welding machine, mazagazaga, mizigo yote hii, mizigo yote tunaiuza kwa mtu mmoja mmoja kutokana na tunavyo flow. Ndugu zanguni, usipende, hakuna mteremko kwenye maisha, hakuna neutral kwenye maisha. Maisha ni kupambana, na ukiamua utaweza. Mimi nilikuwa tajiri mkubwa, mimi nikaporomoka nikawa maskini kabisa kabla sijaanza KC Global Links. Wakati huo nilikuwa na Serengeti, nilikuwa navaa time, nilikuwa naendesha Range mpya wakati huo. Lakini niliporomoka nikaenda kuendesha kibakuli na nikawa sina hata senti 5, nilibakiwa na paundi 375 ambayo ndio nilianzisha hii kampuni unayoona sasa. Kama saizi hakuna hofu, watu wana uwezo wa kuhoji, wamehoji na kila kitu kiko sawa. Wapi uliwahi kuona mkataba wa serikali umewekwa hadharani kujadili? Zaidi ya kuambia umkalime matikiti maji, mmeshawahi kujadili mkataba wa bandari? Saizi hadi mkulima wa mafenesi kule Songea ana uwezo wa kujadili mkataba wa bandari, wakati kwao hakuna bandari wala hata stendi ya basi. Hii mizigo imeshuka jana, mashine zote hizi, ma welding machine, mazagazaga, mizigo yote hii, mizigo yote tunaiuza kwa mtu mmoja mmoja kutokana na tunavyo flow. Hatuuzi kwa kubagua. Yoyote anahitaji, kuna vinanda, kuna mashine za mbao, kuna mazagazaga. Haya ni mazagazaga, yaani mchanganyiko wa vitu mbalimbali ambapo fungu moja tunauza milioni 2, na katika hilo fungu unapata duka zima. Kwa hapo unapata maredio, utapata vitu vingi sana. Kuna majenereta, kuna mapasi, kuna makapeti, kuna washing machine, kuna ma welding machine, kuna vyerehani pale ambapo ni industrial pamoja na domestic, ambapo kile pale ni kiwanda tayari. Mizigo yote tunauza bei nafuu sana, bila kujali sura yako, umetoka wapi, unafanya nini. Tunachotaka ni pesa tu na uwezo sasa. Na miliki sio lenji moja au mawili, zaidi ya 100 hadi 110, na uwezo wa kujaza meli malenji mimi peke yangu, na sio utani, sifanyi maigizo mimi. Mogali pesa ipo. Ndugu zangu, haya ni maspika, hii ni sehemu tu ya vitu ambavyo tunauza. Kama unavyoona watu wanazidi kuingia humu ndani kuja kununua magari na nini, tunauzia tofauti tofauti kutokana na level flow. Hasa nikupe mfano, zigo yote hapa nimesimama katikati. Hizi ni power tools. Power tools ni vifaa vinavyotumika kwenye ufundi wa useremala, kwenye ufundi vyuma, kwenye ufundi wa kila aina. Ni vyombo ambavyo vinarahisisha kazi. Ni sisi tu KC Global Links ambao tunakuletea kwa wingi na kwa bei nafuu. Tunauza kila fungu shilingi 500,000. Hizo ni power tools 20. Unapata kwa mfano fungu hili hapa, unapata msumeno mmoja, unapata water pump moja, unapata chop chop saw moja, unapata circular saw, unapata drill, unapata grinder, unapata jigsaw, unapata vitu vyote ambavyo kwa ujumla fungu moja tayari ni kiwanda kidogo cha useremala au cha vyuma vyuma. Mizigo yote tunauza, tunamaliza leo, lakini kesho Jumatatu kesho kutwa tutaleta mizigo mingine. Wiki ijayo yote tutaendelea kuleta mizigo, na mizigo kila siku, kila wiki itaendelea. Sasa ndugu zanguni, ninaacha minada ya kufanyika UK. Minada yote itakuwa inafanyika hapa hapa Tanzania, kwa sababu nimeona ajira kwa vijana zipo na nina uwezo wa create ajira kwa vijana wengi kuliko kufanyia UK. Takachofanya nikirudi, taleta makontena mengi. Yakifika at least makontena 50 ya mizigo, tunaanza kila siku tutakuwa na kontena moja. Angalia tu status yangu ya Facebook Chris Lukosi, kwa nimepanda ndege nikashuka, minada inaanza kama kawaida, non stop kuanzia siku ya kwanza mpaka naondoka. Ndugu zangu, ni vijana wenzangu, msilale. Kama mimi nilifilisika nikaanza kwa mtaji mdogo kama ule na sasa niko hapa, basi na wewe unashindwa nini? Kama wewe sio mlemavu, Huna matatizo yoyote, ni mzima na una akili timamu. Jitume, njoo. Kuna watu wamekuja hapa leo toka nimefika siku ya kwanza, wamekuja wameanza mtaji wa 200,000. Leo wanakuja kufunga mali za milioni 10, ni mwezi tunazungumza. Milioni 20, milioni 30, na maduka yao ni makubwa mitaani. Na hawa vijana wote mnaona wanafanya kazi na mimi, nao nitawawezesha, nitawapa mafungu, nitawapa mitaji, watafanya kazi tuweze kucreate pamoja, tuweze kucreate ajira katika nchi yetu. Ndugu zangu, karibuni sana KC Global Links. Kama mnavyojua sisi ndio wazee wa kazi na kazi ni kipimo cha utu. Nyingine nani? Tumsifu. Nani? Funguo ziko wapi za gari nyingine? Kalete gari nyingine Prosper. Mpeni funguo. Wewe. Chukua funguo ile nyingine wewe mje. Mpe. Ndugu zangu, hapa ndio makao makuu ya KC Global Links. Hapa ndio makao makuu ya madongo. Yale magari ya kujimwambafai, magari ya maana, magari ya heshima, magari ambayo ukipita barabarani hata mama mkwe atakwambia yule ndio mwanaume. Ndugu zangu, tuache kuendesha vigari ambavyo vitafanya tudharaulike tukifika ukweni. Huwezi ukafika ukweni unakuta baba kapaki Overfinch, Range Rover Sports, mama amekupakia baby dungu. Mtoto anaita baby dungu. Mama amekupakia Range Rover nini wanaita Khan Edition pembeni. Alafu wewe unakuja kupaki nini kigari cha kibakuli chako pembeni. Moja kwa moja utakuwa rejected kwa sababu utaonekana sio sehemu ya familia, kwani haufanani nao. Ni wakati sasa wa Tanzania tuanze kuendesha magari ya maana, magari yatakayotufanya sisi tuheshimike na tuhesabiwe mbele za watu. Ndugu zangu, haya magari mnayoyaona tunauza bei nafuu sana kulinganisha na washindani wetu au mtu mwingine yote hapa Tanzania. Yanakuja bei nafuu sana. Tuache masuala ya bei. Twende kwenye haya magari yamefikaje. Kutokana na jinsi bandari yetu ilivyo na msongamano, leo ungeona magari zaidi ya 1000 hapa kwa sababu yanakuja mengi sana kwa siku. Lakini yanaingia moja moja kila siku, mawili mawili matatu, kwa sababu bandari yetu inashindwa kuyashusha yote kwa wakati mmoja. Na ndio sasa tunakuja kwenye uwekezaji wa serikali yetu kwamba lazima impe mwekezaji mwenye uwezo kujenga bandari vizuri, kuweka miundombinu ya maana. Ndugu zanguni, tuachane na upotofu. Wale wanaopotosha wananchi kusema kwamba bandari eti zote zimechukuliwa bila ukomo, na mkataba hauna ukomo wala nini, ni waongo. Mikataba ipo na inajadiliwa na hakuna mkataba usio na ukomo. Lakini vile vile bandari haijachukuliwa yote. Hawajachukua bandari kwanza, bandari ya Dar es Salaam hawajachukuliwa yote. Hawajachukua gati ya mafuta namba 1 mpaka 3, hawajachukua gati zingine ambazo sifahamu majina yao. Hawajachukua bandari ya Tanga, hawajachukua bandari ya Mtwara, na hata hizo bandari zingine ni serikali ikiona utendaji wao ni mzuri wa pale Dar es Salaam ndio watawapeleka bandari zingine za nje. Kumbuka tayari kuna wawekezaji wa ndani ambao wako pale na wameshindwa kutokana na kuwa na vifaa duni. Sasa ndugu zangu, mnataka nini? Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tujenge, tuboreshe bandari ya Bagamoyo? Hapana. Tulete maendeleo? Hapana. Tulete mwekezaji mwenye uwezo? Hapana. Eti kwa sababu ni Mwarabu basi awezeko. Akija Mchina asiwe Mchina, akija Mzungu, unataka nani? Mwekezaji mwenzetu kashindwa. Tuache kuishi kwa mazoea, tuache kufanya biashara kwa mazoea. Ni wakati sasa twende na wakati, tuweke mwekezaji bila kuangalia rangi yake, anatoka wapi na ni nani. Swala ni kwamba tuna serikali iko pale, tuna rais, tuna mawaziri na tuna wabunge. Kwa hiyo serikali iko salama na mikataba iko salama. Hakuna mtu mjinga. Tusijenge chuki kati ya wananchi na serikali. Tufanye kazi na turuhusu uendelezaji wa bandari ili na sisi wafanyabiashara tunufaike, kwa sababu sisi ndio tunaumia. Nina container mimi nimefika sasa ni karibu mwezi wa pili niko hapa nafanya kazi kila siku. Baada ya kutoa container zangu 54 kwa wakati mmoja, nimekuwa natoa container 2 kwa wiki. Lakini kama bandari ingekuwa kwa salama, ndani ya wiki moja container zangu zote 54 zilikuwa zimetoka. Nenda pale bandarini, bandari ya Dar es Salaam leo, utakuta kuna gari zangu zaidi ya 50 zimekaa pale, bado hazijawa sorted kwa sababu ya utendaji uko slow na miundombinu haiko sawa. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba magari au makontena yanavyozidi kukaa pale bandarini, sio tu ni hasara kwa serikali kwamba inapoteza mapato, kwamba badala ya makontena kuwa mengi yanayo move, yana move machache. Lakini ukumbuke kwamba kwa mfanyabiashara ni hasara kubwa sana kupata storage wakati kontena limekaa pale bila sababu. Ndugu zangu, kwa mfanyabiashara kama mimi na MA-RANGE kibao, nilikuwa naanza kukopesha maaskari, wanajeshi na tayari wa CRDB washaamua kutoa mikopo. Lakini magari sina kwa sababu yamekwama bandarini na watu wanataka waone magari. Huwezi ukasema mtu anamuuzia dongu na halioni dongu. Tuna madongu mengi, lakini tunashindwa kuyatoa kwa wakati mmoja kwa sababu ya miundombinu ambayo ni mibovu kwa sasa. Ingekuwa miundombinu iko salama, ningekuwa nishamaliza kuuza madungu, hela yangu iko mfukoni, iko bongo. Ndugu zangu, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kukaribisha uwekezaji huu mkubwa kwa nchi yetu. Lakini vile vile niipongeze serikali. Ni mara ya kwanza tunaona mkataba mkubwa kama huu huko hadharani, kwamba wananchi wanaweza wakasoma na kuhoji. Na hii imeonyesha uwazi na kuonyesha demokrasia hali ya juu, kwamba wananchi wanaweza sasa kujadili mikataba ya serikali bila kuogopa. Ni nchi yetu, ni mali yetu. Kwa hiyo tuna haki ya kujadili, lakini na sisi vile vile wengine tuna haki ya kufafanua. Tufanye siasa kwa amani na itaeleweka. Kama saizi hakuna hofu, watu wana uwezo wa kuhoji, wamehoji na kila kitu kiko sawa. Wapi uliwahi kuona mkataba wa serikali umewekwa hadharani kujadili? Zaidi ya kuambia umkalime matikiti maji, mmeshawahi kujadili mkataba wa bandari? Saizi hadi mkulima wa mafenesi kule Songea ana uwezo wa kujadili mkataba wa bandari, wakati kwao hakuna bandari wala hata stendi ya basi. Ndugu zangu, karibuni sana KC Global Links, na kama mnavyojua sisi ndio wazee wa kazi, na kazi ni kipimo cha utu. Nikutakie jioni njema, Mwenyezi Mungu awabariki. Kazi ni kipimo cha utu. KC team, we are proud.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.